Jioni njema mtazamaji, hujambo na karibu kwa taarifa zipendazo za Jukwaa la KTN. Natumai mchana wako umekuwa mwema. Najua wengi mmekuwa mkitegea kipindi cha hii leo. Unajua kwamba kila siku ya Jumatano huwa tunaangazia masuala ya afya. Najua umejiandaa kujua mada ni gani, ujitayarishe na maswali. Tunataka kukueleza mengi zaidi kuhusu hali ilivyo nchini, hasa kuambatana na matumizi ya dawa za watoto, kwa sababu mgeni wetu hii leo amezuru kaunti mbalimbali na kushuhudia hali ilivyo katika kaunti mbalimbali, hususan Mandera, Lamu, Isiolo, hapa jijini Nairobi. Ameandika hata makala kuhusu jinsi hali ilivyo, ambapo amebaini kwamba vijana sasa, huku taifa likikabili matumizi ya mihadarati, vijana katika jamii kwa hivi sasa wanatumia dawa za watoto kujiburudisha. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Sasa dawa za watoto zinauzwa kwa wingi kwa vijana kuweza kujiburudisha, wanazitumia kama mihadarati. Unaona wengine wanatumia dawa hizo pamoja na miraa, wengine wanatumia dawa za watoto pamoja na dawa nyingine za kulevya, wengine wanazitumia tu kujiburudisha na kujisisimua. Na tuko tukiangazia athari zake ni zipi, tukiwa na mmoja wa wanafamasia humo nchini ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanafamasia nchini. Atakuwa akitueleza hali imefikia kiwango gani na athari za matumizi mabaya ya dawa hizi ni zipi. Na tutakuwa tunalenga tu vijana, tutakuwa tu tukiangazia pia wazazi. Mara nyingi mtoto akianza kukohoa kidogo, ushakimbia kwenye duka la dawa kumnunulia dawa aina mbalimbali. Je, hilo linaweza kumsababishia athari gani mtoto? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, na tunakushirikisha pia kwa kuuliza katika harakati ambazo zinaendelea za kukabili matumizi ya dawa na dawa vibaya dawa na mihadarati humu nchini, unadhani nini ambacho kinasababisha vijana kutumia vibaya dawa na dawa za kulevya humu nchini? Je, kwa maoni yako unadhani nini ambacho kinawasababisha vijana kutumia vibaya dawa na dawa za kulevya humu nchini na hivyo kuwafanya wengi waraibu? Tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Leo tuko naye Guleid Mohamed ambaye alikuwa naibu gavana katika kaunti ya Isiolo. Hujambo? Tunafurahi kuwa nawe.
Asante sana.
Karibu sana kwenye taarifa zetu, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Mashinani, na muda usiokuwa mrefu tutakuwa pia tukiungana naye Daktari Paul Mwaneki ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanafamasia nchini. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Kesi ya mauaji ya wakili Willy Kimani yaanza kusikilizwa mahakamani hii leo. Tofauti zaibuka kuhusu uongozi wa upande wa upinzani bungeni, huku viongozi wa Pwani wakijitenga na majina yaliyowasilishwa. Kunani? Katika huduma ya kwanza leo tunaangazia usafi wa mboga na matunda katika kujikinga na maradhi. Na je, unafahamu kuwa dawa za watoto zinatumika na vijana kujiburudisha? Je, athari zake ni zipi? Ndio mada yetu kwenye swala nyeti. Na vile tumekudokezea pale, usisahau sehemu yetu ya huduma ya kwanza, kwa sababu leo tunataka kuangazia usafi chumbani, kwa sababu nyote mnapoingia madukani, mnaingia sokoni, unanunua mboga, unanunua matunda, unapofika pale nyumbani unayasafisha vipi ili kujikinga na maradhi? Unajua jinsi ambavyo wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Leo tunataka kuangazia usafi pale chumbani, jinsi ambavyo unasafisha mikono kabla ya kusafisha mboga na matunda na kabla ya kuyatumia. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU umesisitiza kuwa mgomo wa wahadhiri unaendelea na kudai habari ambazo zimekuwepo zikienea kuwa wamepokea nyongeza ya shilingi bilioni 5.2 ni ahadi hewa kutoka kwa serikali. Mgomo huo umeingia siku yake ya 29 hii leo.
We don't engage a cabinet secretary on personal basis. We don't negotiate directly with the government. Nevertheless, the ministry concerned has to provide the natural linkage between the universities and the Treasury. It is only the cabinet secretary of education that can go to Treasury. But so far, he has been conspicuously silent on this matter because he has not had communication from Treasury. And therefore, the best option they have opted for is to peddle lies in the media for public consumption. But the reality is that he would have written to us, by now we should have filed this letter. But he has neither spoken nor dared inquire from us because he knows we equally know better.
You cannot expect a don who has studied for more than 20 years. You have attained your master's. You have attained your PhD. Then you are told that you will be employed on contract. That one will never happen. Then it means university academic staff will be on strike forever. Whoever thought that, if you think that you can employ dons on contract, forget it. These are all officials of the union from the 31 universities. They have categorically informed me that no university in this country has received even a penny. And I want to tell IPUCCF to tell members of the public where this 5.2 billion is so that we can go for it. And this time, don't think we'll call off this strike before our members get their money.
Na bila shaka ni suala nyeti ambalo baadhi yetu tunangoja kuona likipata utatuzi na kwa haraka, kwa sababu masomo katika shule za umma humu nchini hasa vyuo vikuu yametatizika mwaka mzima, wamekuwa nyumbani hawajasoma. Tunatumai kwamba suluhu ya haraka itapatikana. Mamlaka inayoangazia utendakazi katika idara ya polisi nchini IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa cha kupigwa risasi na kuuawa kwa kijana mdogo na kujeruhiwa kwa mwanamke mjamzito katika mtaa wa Pipeline Embakasi hapa jijini Nairobi hapo jana. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, IPOA imetuma maafisa wake mapema leo katika sehemu ya matukio hayo kuanzisha uchunguzi ili kuwachukulia hatua maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji hayo. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba pindi watakapokamilisha uchunguzi wao, mamlaka hiyo itapeana mapendekezo yake kwa afisi ya kiongozi mkuu wa mashtaka kwa uchunguzi zaidi. Pia IPOA imesema kwamba uchunguzi kuhusiana na visa vya mauaji wakati wa uchaguzi uko karibu kukamilika na kwamba watatoa taarifa kamili baada ya kukamilisha shughuli hiyo. Tutakuwa tukikujuza mengi zaidi kuambatana na taarifa hiyo katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Hatutafanya biashara mahala pasipo na faida. Mtazamaji, huu ndio msimamo wa hivi punde kutoka kwa wabunge wa eneo la Pwani na kutonesha kidonda kwenye utata mpya ambao umeibuka katika bunge la taifa kuhusu majina ya viongozi wa upande wa NASA yaliyowasilishwa bungeni hii leo. Mtazamaji, tukiendelea kuangazia taarifa hiyo ni kwamba viongozi hao wakiongozwa na mbunge Suleiman Dori, wabunge hao wanadai hakuna uwakilishi sawa wa jinsia na maeneo katika orodha mpya iliyotolewa na kuwa eneo la Pwani limetengwa licha ya kuchangia katika kukuza siasa za NASA na Nyanza kupendelewa. Fauka ya hayo, wametangaza hawatapeana majina ya wanakamati wa kamati za bunge kwa kuwa hawatambui viongozi waliochaguliwa. Haya yanajiri wakati ambapo Spika Justin Muturi ameidhinisha majina ya John Mbadi kuwa kiongozi wa walio wachache bungeni akisaidiwa na Robert Mbui ambaye ni mbunge wa Kathiani. Junet Mohamed naye amechaguliwa kuwa kiranja wa bunge. Katika bunge la Seneti, Moses Wetangula ndiye amechaguliwa kuwa kiongozi wa walio wachache na naibu wake ni Seneta James Orengo. Kiranja ni Mutula Kilonzo Jr na msaidizi wake ni Petronila Were. Vikao vya bunge vimerejelewa hii leo baada ya kuahirishwa kutokana na kutokuwepo majina ya kuwezesha kubuniwa kwa kamati muhimu za bunge. Na kisha pia tunajua kwamba kesho makarani kutoka mabunge yote mawili watakuwa wameketi, watakuwa na kikao cha kupokea majina ya watakaoketi katika bunge la Afrika Mashariki. Tutakuwa tukikuletea taarifa hizo moja kwa moja kwenye KTN News. Kesi ya wakili Willy Kimani aliyeuawa mapema mwaka huu pamoja na mteja wake na dereva wa teksi katika hali ya kutatanisha inaendelea kusikilizwa. Leo ilikuwa zamu ya afisa aliyehusika na uchunguzi Daniel Chemelil kuingia kizimbani na kutoa ushahidi wake. Ripoti baada ya upasuaji ilionyesha kuwa watatu hao walidhulumiwa kwanza kabla ya kuuawa. Ni mauaji yaliyowakera wengi na kusababisha maandamano katika maeneo mbalimbali humo nchini. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mahakamani hii leo.
1840 and 19, isn't it?
And 19. Yes, my lady. Yes, my lady.
Yes.
My lady, the page one, that is the...
In that car, isn't it?
Yes, my lady.
Yes. Please just indicate from that Syokimau police post whether you can see any car.
The trajectory movement of the radio was taken. That
Na mtazamaji, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunaangazia masuala ambayo yanahusiana na matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati na matumizi mabaya ya dawa ambazo tunadhania kuwa ni za kawaida humu nchini na athari zake katika jamii. Tunajua kwamba siku ya Jumatatu kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i alizungumzia swala la matumizi mabaya ya dawa za kulevya humu nchini au matumizi ya dawa za kulevya humu nchini, na hata kutangaza kwamba vijana 30, zaidi ya vijana 30 waliojidai kuwa wanafunzi katika vyuo mbalimbali vya umma humu nchini walirejeshwa makwao baada ya kubainika kwamba walikuwa humu nchini kueneza matumizi ama kusambaza dawa za kulevya. Tupate kauli ya Fred Matiang'i kabla ya kuingilia mjadala wetu.
No longer an island, and we are beginning to see the numbers growing up with a growing middle class, growing interactions between African countries and the rest of the world, and the fact that some of our countries on the continent are now easily accessible because of improved means of communication and means of transport. The upward trend in the use and abuse of drugs has consequently resulted in an increased supply of illicit drugs. To meet the demand, drug suppliers have devised numerous strategies to smuggle substances into countries, and at times they have outwitted law enforcement officers. Further, they have experimented in the manufacture of synthetic drugs such as those that you know, the stimulants, and new psychoactive substances. These have proved to be more fatal than traditional substances, as their composition remains largely unknown. Ladies and gentlemen, we face this crisis, all of us. We have tried our best as a country through various means. You know, through NACADA, we've tried to invest very heavily in creating awareness or trying to wage a war to prevent drug abuse in our country.
Naam, umesikia pale kauli ya kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i akisema pia vijana katika jamii wameanza kubuni mbinu mpya na dawa mpya ambazo wanazitumia kujisisimua, na ndiposa tunakuuliza, je, unadhani ni nini kinachosababisha vijana kuwa waraibu wa dawa na dawa za kulevya nchini? Je, nini ambacho unadhani kinasababisha vijana kuwa waraibu wa dawa na mihadarati nchini? Endelea kututumia kauli zako, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiziangazia hapa katika studio zetu, ambapo mmoja wa wageni wetu hii leo amebaini hali ilivyo katika jamii. Amezuru kaunti mbalimbali na kugundua kwamba vijana wanatumia dawa za watoto zile ambazo baadhi yazo tunazitambua kwa kimombo kama cough syrup ili kuweza kujiburudisha. Na sijui nini ambacho kimesababisha hali kufikia hapo. Leo tuko naye Guleid Mohamed ambaye alikuwa naibu gavana katika kaunti ya Isiolo, na dakika chache kutoka sasa pia tutakuwa tukiungana na Daktari Paul Mwaniki ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanafamasia nchini. Karibu sana.
Asante sana Zubeida.
Naam, ulizuru kaunti za Mandera, Lamu, Isiolo, Nairobi, umeandika makala kuhusu swala hili.
Kweli kweli.
Hebu tueleze hali iko vipi maeneo ambayo umeyazuru kufikia sasa?
Cha kwanza Zubeida, kitu imenishangaza ni kwamba mara ya kwanza ambayo nimesikia wa vijana wakitumia hii dawa ambayo inaitwa codeine, ambayo kwa kawaida vile najua mimi sio mtaalamu wa mambo ya madawa, inatumika kwa kuzuia homa ya watoto na pengine hata watu wazima. Kwa hivyo kwa kawaida ni dawa ambayo daktari anaweza kukuandikia, lakini kwa kiwango ambayo unahitaji na kwa muda mfupi. Nilipofika kaunti ya Mandera wiki mbili iliyopita, nilikuwa na mkutano na wazee pamoja na viongozi wa utawala wa serikali kuu na pamoja na maafisa wa polisi. Ndio nimekuja kusikia kwa mara ya kwanza utumiaji wa hii dawa kwa vijana. Hata mimi pia imenishangaza, na chenye imenishangaza zaidi sasa, unajua Mandera County inajulikana ni mahali ambao hatari kubwa ambao katika hii Jamhuri ya Kenya tunaonaga watu wakiongea juu ya Mandera ni vitisho vya kundi ya gaidi ya Al-Shabaab, na kwa uoga ya wazazi na serikali ya kwamba Wa vijana wetu wanaweza kujiunga na hao magaidi. So ile hatari kubwa tulikuwa tukiona tukiongea juu wa vijana, na ile jambo ambayo ilikuwa imetupeleka huko ilikuwa ni kuongea na kuzungumza juu ya namna gani tunaweza kuzuia wa vijana wetu ambao wasijiunge na mambo kama haya. Lakini ndio nikasikia hapo ya kwamba kwanza hatari kubwa hata zaidi kuliko mambo ya kujiunga na ugaidi na nini ni utumiaji wa mihadarati kupitia dawa ambayo kwa kawaida ni dawa ya halali ambayo unaweza inunua kutokea famasia ya kawaida.
Naam, na dawa hizo wanazitumia pamoja na miraa pia.
Wanaongeza kwa miraa pia, mara nyingi kwa sababu ni dawa ya kunywa, wanaiongeza kwa soda wakikula miraa, wakichonga miraa. So wakiongeza pamoja, sasa mtu anajisikia ako hai. Ni kama nasikia vile nimesoma kidogo kuhusu hiyo dawa, ukiongeza pamoja na miraa inakupatia ile kama unasikia kama umevuta opium, opium ni bangi, sio? Bangi ama hata heroin. Wengine hata wanaiita baby heroin, kitu kama hiyo pia nimesoma.
Baby heroin.
Kwa hivyo ni kitu ya hatari sana. Na chenye ambayo imenishangaza zaidi, Zubeida, ni kwamba wazazi wengi ambao tulipokuwa kwa hiyo mikutano hawakuwa na habari ya kwamba watoto wao wanatumia jambo kama haya, ama wamesikia lakini hawajajua kiwango.
Naam.
Kwa hivyo ilibidi afisa wa polisi ambaye ni kiongozi wa station ya Mandera kuwaeleza na kuleta hata vile, unajua alileta zile machupa ambayo vijana wamenunua, sijui alikusanya kutoka wapi, karibu junia 2 ama 3 hivi, kuonesha tu, kudhibitisha ya kwamba ni kweli.
Naam.
Na vile alitueleza ni kwamba hii dawa watu mara nyingi kwa kawaida haikubaliki mtu ainunue kwa idadi kubwa, na hata daktari akikuandikia mara nyingi ni kwa idadi kidogo sana.
Naam, na ndiposa
Kwa hivyo wanatafuta njia nyingine ambayo sio ya kihalali kununua hizi alafu na kuipeleka mpaka huko. Nasikia kwa bei hapa Nairobi unaweza ipata kwa shilingi 50, chupa moja ile ndogo ya milimita nadhani mililita 50 ama 100 sijui. Unaweza pata kwa shilingi 50 ama 60. Ikifika huko inauzwa kwa shilingi 800. Kwa hivyo imeleta madhara kubwa sana.
Naam, na Naam, na kingine ambacho kinajitokeza ni kwamba baadhi ya maduka ya dawa kule maeneo ambako alizuru sasa yameanza kuuza kwa wingi hata zaidi dawa hizi kutokana na wateja ambao wameongezeka ambao ni vijana wanaozitumia kama dawa za kulevya, dawa za kuwasisimua na kuwaburudisha. Na ndiposa tumealika Daktari Paul Mwaniki ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanafamasia nchini apate kutueleza mengi zaidi. Kwa hivyo usiende mbali.